Tusikilizane. Tumekuwa na mfululizo wa somo kwa nini maombi hayajibiwi, na hii imekuwa ni tatizo kubwa kwa kanisa. Wakristo wengi wamekuwa wakiomba, lakini wameshindwa kupata majibu ya maombi yao, na imepelekea Wakristo wengi kukata tamaa maisha yao ya maombi, na wengine kuto kuona maana ya kuomba, kwa sababu anaomba na hapati majibu. Na kwenye familia nyingine imeonyesha kwamba haina maana ya kuomba, sababu kama huyu mtu anaenda kuomba, maana yake anaenda kusema na Mungu, na kama anaenda kusema na Mungu, tulitarajia kwamba baada ya maombi atuambie Mungu amesema nini na yeye, au baada ya maombi aje na majibu ya tatizo ambalo linakabili taasisi, aje na majibu ya tatizo ambalo linaikabili familia, aje na tatizo ambalo linakabili kanisa. Lakini mara nyingi tumeshindwa kuona majibu, sababu watu wanaomba lakini hakuna anayekuja na majibu. Shida ni nini? Kwa nini maombi hayajibiwi? Kwa nini hatupati matokeo? Napofanya shughuli yoyote ile, nataka nione matokeo. Kwa nini naomba na matokeo siyaoni? Je, shida ni kwa yule ambaye nampelekea au shida iko kwangu mimi ambaye napeleka? Kwa tuliangalia tukaona matatizo mbalimbali. Mojawapo ni Wakristo wengi wanaongea pasipo kutoa muda wa kusikiliza. Wanaeleza shida zao pasipo kujenga mahusiano binafsi na yule ambaye wanampelekea shida. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu wanakuwa na mahusiano tu pale ambapo wana mahitaji. Lakini hitaji lake likiisha, mahusiano yamekoma. Hakuna urafiki wa hivyo. Ndio maana katika maisha ya kawaida kuna watu ukiona simu yake unajua tayari kumekucha. Kama sio msiba na kopwa. Hamna ndugu wa hivyo? Kwamba ukiona simu yake tu mambo mawili, aidha nakopwa pesa au kuna janga. Ehe, tayari. Yaani wakati mwingine kama kwenye mazingira ambayo sio rafiki, hata simu yake unaogopa kupokea. Unasema hii simu ngoja nifike nyumbani. Na ukifika nyumbani unasema ngoja nile kabisa. Unakula, unakaa kitako, usikilize anasema nini. Baba, unajua jana nilikuwa napita, bahati mbaya kuku wetu alikuwa anarukaruka, akaenda kwa jirani akamwaga sahani ya chakula. Kwa hiyo jirani ananidai. Unajua ule uongo ule wa form 1 ule. Tumekula Bunsen burner baba. Unajua nadaiwa Bunsen burner ya shule. Nilikuwa na flame. Lakini huyu mtu hana mahusiano na wewe. Hajawahi kupigia simu kusalimia, hajawahi kutaka kujua unaendeleaje, hajawahi kutakia mema kabisa, hana muda na wewe. Na ndiyo Wakristo wengi hawasomi neno, hawana muda wa kujenga ushirika na Kristo kwa kupitia neno lake, hawasomi neno. Wakristo wengi leo hawaombi. Maombi yao wakienda mbele za Mungu, Baba nipe, basi. Hajui kumwambia Mungu asante, wewe ni Yehova, wewe unatenda, wewe unafanya, wewe ni mwema, nimeona ukuu wako, niko hapa leo kwa sababu yako. Hakuna, huelezei ukuu wa Mungu hata chembe. Ukifika tu, nipe Baba, ona nyingi.
Ni malalamiko kuanzia unaingia kwenye maombi yako, unaita maombi mpaka unamaliza, unalalamika tu. Makamasi mengi. Ngoja nikwambie, makamasi huwa hayamstui Mungu, aliyatengeneza yeye. Machozi hayamstui Mungu. Haleluya. Kwa tuliangalia hivyo tukaona kwamba shida ipo kwetu sisi kanisa ambao ni Wakristo. Maisha yetu maisha ya dhambi. Kutenda dhambi ni jambo moja, lakini je, una moyo wa toba? Do you repent? Unaenda mbele za Bwana kutubu kwamba Mungu nisamee, mwezi huu nimekuwa sio mwaminifu, nimekula sadaka na zaka yote. Unaenda mbele za Mungu kutubu. Mungu nisamee, muda huu nimeshindwa kutenga hata lisali moja kuomba. Umeenda mbele za Mungu kutubu kwamba naanza upya. Yaani unaona watu as usual, maisha kawaida. Yaani hamna ambacho fanyaje kimetokea. Hello? Hello? Kwa hiyo lazima tuwe kanisa la watu ambao tumeamua kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Unapogundua umefanya kosa, umefanya dhambi, nenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba, ukimaanisha. Haleluya. Kwa haya yanachangia maombi kutofanyaje? Kutojibiwa. Maisha yako, unajua dhambi sio kuzini tu au kuiba. Jirani yako unaishi naye vizuri. Kila mtu jirani anakunyoshea kidole wewe. Anasema yeye kama kwenyewe ndio huku, mimi hapana basi. Mtaa mzima hakutaki. Alafu unasema wewe ni shetani kupiga vita. Tumeona kwenye Yakobo. Tumeona kwenye nini? Kwenye Yakobo. Tutaona Yakobo anazungumzia mpaka nafasi ya ulimi. Kuna wengine wana kaulimi kanaongea bia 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 bia, mtaa mzima hakutaki. Nao ni shetani? Ni shetani? Umechukua maneno ya hapo mpeleka hapo. Umechukua maneno hapo watakukatia sare. Na mama mtaani hawanaga dogo, watakushonea nini? Utasema ni shetani? Jifunze friji lako lifanyeje? Ligandishe. Kwani wewe ndio umekuwa mwangalizi wa mume wake? Mume wako nilimuona amesimama na fulani, kwa hiyo nimekutuma. Inahusu. Fanya yako. Haleluya. Hapo nani shetani? Jamani tuongee, tunaishi mtaani, tunaishi huku mtaani na watu. Unajua wakati mwingine walokole tunachukiwa kwa sababu kuna maisha ambayo tunaishi wapi? Tunaishi wapi? Kwani wewe ulitumwa ukamwambia mume wake kwamba ulimkuta anasoma na fulani? Alikutuma? Wewe ndio mwangalizi wake? Wewe ndio mwangalizi wake? Usijibebeshe wajibu ambao hujapewa. Yakobo anazungumzia habari ya ulimi, tutaangalia huko mbele jinsi ambavyo ulimi ni kiungo kidogo kenye madhara nini? Makubwa. Unajua kuna mambo mengine unasababisha wewe mwenyewe. Jambo hujafanya tu unataka kuwa umetangaza, mimi mwaka huu nitanunua gari. Ufyoto wanafurahi. Wanakutengeneza. Gari inayeyuka hilo. Mwaka huu mimi najenga. Wewe funga mdomo wako. Kama umeamua kufanya hivyo, piga magoti, nenda chumbani, mwambie Bwana, sio watangazie watu. Halo? Halo? Tumeona haya mambo mengi yanachangia maisha yetu ambayo tunaishi katika mitaa. Sio shetani, sio nani, ni sisi wenyewe. Sasa leo tunaingia kitu kingine. Swali ambalo nataka tujiulize leo. Je, Mungu anasema mpaka leo? Huyu Mungu ambaye tunaenda, ambaye tuko tunamwabudu kama hivi leo. Tuko hapa kanisani, si ndio? Si tupo kanisani hapa leo, si ndio? Je, huyu Mungu anasema? Tuliona kwa nini maombi yetu yafanyaji hayajibiwi, sawa? Tukaona upande mmoja wa shilingi ni kwamba sisi Ndio inasababisha maombi yasijibiwe. Leo nataka tuangalie upande mwingine wa shilingi. Je, huyu Mungu anasema? Wangapi wanaamini kwamba Mungu anasema? Unaamini Mungu anasema? Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba shida sio Mungu, shida ni wewe. Shida ni nani? Ni nani? Ni mimi. Pastor, nisomee Yohana 14 mstari 26.
Tasoma. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Hapo hapo. Sasa nataka leo nifundishe taratibu, sababu kuna kitu nataka ukielewe. Asema lakini huyo Roho Mtakatifu Baba atakayempeleka. Baba atakayefanyaje? Atakayempeleka. Atafanyaje? Atawafundisha. Sasa wapendwa, turudi nyuma kabisa kwenye mafundisho ya awali ya msingi. Yesu Kristo alikufa. Alifanyaje? Alikufa. Na alipokufa siku ya tatu akafanyaje? Siku ya tatu akafufuka. Akaendelea akatenda miujiza na mambo mbalimbali, si ndio? Na siku moja walipokuwa wakiomba Yesu na wanafunzi wake wale 120, si ndio? Yesu alifanyaje? Alipaa. Tuende taratibu. Na kabla Yesu hajapaa, hajaondoka, aliwapa ahadi wanafunzi wake. Kwa tunamwona Yesu anaondoka mara ya pili. Mara ya kwanza alikufa kifo cha msalabani, akazikwa. Na alipozikwa siku ya tatu akafufuka. Yesu anatufundisha kwamba yeye ameishinda mauti, kwamba mauti haina nguvu dhidi yake. Akatuonyesha kwamba yeye ameshinda mauti, akafufuka siku ya ngapi? Tatu. Lakini akiwa na wanafunzi wake anawafundisha, anawaambia nitaondoka, nitaenda kwa nani? Kwa Baba. Lakini nitakapoenda kwa Baba atawajia nani? Atawajia msaidizi ambaye ni nani? Huyo Roho Mtakatifu. Atawajia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na alipoondoka walimuona Yesu akifanyaje? Akipaa, akaondoka. Na baada ya hapo watu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Unafikiri kwa nini Yesu mara ya pili hakuondoka kwa njia ya kifo? Kwa nini hakufa afu akapotea? Si mara ya kwanza alikufa, si ndio? Akazikwa. Unafikiri kwa nini mara ya pili achague kuondoka kwa njia ile ambayo wanafunzi wake walikuwa wamekaa kwenye kile chumba wanamwangalia akifanyaje? Akipaa. Alafu akawaambia nitakapoondoka mimi atawajia Roho Mtakatifu. Kwa nini? Yesu alikuwa anataka kuhakikishia ulimwengu kwamba anapoondoka yeye kanisa sio yatima. Sio kwamba huyu Roho Mtakatifu namsema atawajia, na watu walijazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kuongea lugha ambazo hawazifahamu, wakaanza kutafsiri lugha ambazo hawazijui, akionyesha uthibitisho kwamba yeye anafanyaje? Anaongea. Na hapo ndipo ambapo kanisa lilifanyaje? Lilizaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Mungu anasema. Na kwa nini anasema? Kwa sababu anahitaji sisi tuweze Kulifahamu neno la Mungu. Haleluya. Nafahamu kuna makundi ambayo hayaamini kwamba Mungu anasema hata leo. Haya ni makundi ambayo wao wanaamini katika akili, hawaamini habari ya Roho Mtakatifu. Lakini katika makundi hayo ambayo hayaamini kwamba Mungu anasema na yameamua kutegemea akili zao, haya ni makundi ambayo hayaamini habari ya wokovu, hayaamini habari ya Roho Mtakatifu. Na Kristo kwa sababu hiyo amewaficha. Sio mimi, ni yeye mwenyewe amesema. Amefanyaje? Amewaficha, kwa sababu kama angewaruhusu hao watu kuifahamu kweli, wangeingiwa na kiburi na akili zao zingewajengea upotofu. Sasa tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 17. Yohana sura ya 7 mstari wa 17.
Nitasoma Yohana 7 mstari wa 17. Mtu akinipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu, na kwamba mimi ninanena kwa nafsi yangu tu.
Haleluya. Anasema mstari wa 17, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu, au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Mtu akifanyaje? Mtu akifanyaje? Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake. Mapenzi yake nani? Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 18, yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Kwa hiyo yule anayenena mapenzi yake hutafuta mapenzi yake mwenyewe, lakini yule anayenena mapenzi aliyompeleka yeye hutafuta kweli. Twende Luka sura ya 10 mstari wa 21. Luka sura ya 10 mstari wa 21. 10:21.
10:21. Biblia inasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Haleluya. Anasema saa ile ile akashangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Mwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Sasa neno watoto wachanga hapa hazungumzii watoto wachanga kwa maana ya immaturity. Anazungumzia watoto wachanga kwa maana ya moyo uliopondeka. Mambo haya amewafunulia wale ambao mioyo yao imepondeka. Ndio maana kuna maana anasema hivi, muwe kama watoto wadogo.
Kwa hiyo mambo haya amewafunga wale wenye hekima, wale ambao wanategemea akili zao kufanyaje? Kutafuta tafsiri ya neno la Mungu. Lakini amewafunulia wale ambao mioyo yao wanyenyekevu wa moyo, ambao wanajua hawawezi neno lolote pasipo Roho Mtakatifu. Ndiyo amewafunulia. Maana yake nini? Kama Mungu anasema hata leo, basi imetupasa kuwa wanyenyekevu. Kuwa nani? Imetupasa kuwa wanyenyekevu ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu. Pasipokuwa na unyenyekevu hautaweza kusoma neno. Pasipokuwa na unyenyekevu hautakuwa na muda wa kuomba. Pasipokuwa na unyenyekevu hautakuwa na muda wa kutafakari. Katika wiki za maombi tulikuwa tunafundisha habari ya maombi, nikasema unapoomba hakikisha unatoa muda. Unatoa muda. Kwa mfano, umekuwa unaomba huko chumbani kwako, umeomba, umeomba, umeomba nusu saa. Sasa unahitaji Mungu aseme na wewe. Unachukua, unatafuta muda, unafanyaje? Katika hali ya maombi unafanyaje? Unakaa katika hali ya maombi, unakaa, unachukua Biblia yako na daftari lako na kalamu yako, unaanza kumtafakari Bwana, unaanza kusikia sauti ya Mungu, unaambia Bwana, niko hapa, sema na mimi. Mungu ataanza kusema na wewe, kwa sababu wewe umetumia muda wako wa kwanza kusema na yeye. Kwa hiyo lazima umpe muda na yeye aseme na wewe. Wakristo wengi wanaomba tu kama mbaiwai, wanaenda huku wanarudi, kama wacheza gwaride wanaenda, anatokwa jasho anaenda, anapiga kelele mwingine anapiga hivi anaenda, akimaliza amen, amen, amen. Hey, mama nani? Nilikuwa kwenye maombi. Wewe, huyo Mungu anasema na saa ngapi? Au mwingine anaomba afu simu inaita, mtumishi, samahani, niko kwenye maombi. Mpumbavu mkubwa wewe. Huyo Mungu amekuwa shemeji yako. Lazima ujenge tabia ya unyenyekevu mbele. Toa muda. Toa nini? Toa muda, kaa, chukua Biblia yako. Usiende kwenye maombi na simu. Usiende kwenye maombi umebandika maharage jikoni, umebandika mboga jikoni. Usiende kwenye maombi una kazi. Hakikisha umetenga muda huu kama nusu saa, umefunga mlango kokocho, bang. Una kalamu yako, una daftari yako, uko mbele za Bwana na Biblia. Na sio kwa sababu niko kwenye maombi sasa nataka kusoma, unataka kusoma sasa unafanya hivi. 1, 2, 3. Nenda kwenye maombi ukiwa umekusudia niko kwenye maombi, lakini katika maombi haya nitakuwa nasoma kitabu fulani. Na hiyo haikuzuii. Mungu akiamua kusema na wewe, atalitafuta andiko ambalo ulikuwa ulisomi, atakupeleka kwenye ule mstari, atasema na wewe. Tutaangalia huku tunavyoelekea huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo anasema yeye anajifunua kwa wale ambao ni wanyenyekevu wa moyo. Wale ambao wanaenda mbele za Bwana kwa 100% wakiwa wamemimina moyo wao, ambao wanamtegemea Bwana, hawategemei akili zao, hawategemei elimu yao, hawategemei fedha yao, hawategemei mipango yao. Wanaenda mbele za Bwana wakiwa wanamtegemea Mungu. Haleluya! Yeye ndiye ambaye anajifunua kwao. Sio unaenda mbele za Mungu, Baba mguse fulani. Sasa ungeenda leo, kwa nini usingemgusa na wewe? Unajua kuna watu wanaomba maombi, Baba, Baba sema na fulani. Sasa kama paka si useme naye tu.
Kwani umsumbue Mungu ahangaike huko kona nyingi? Anasema njia zangu sio njia, mawazo yangu sio mawazo. Anasema tazama nawazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya kufanikiwa. Kwa unapoenda mbele za Bwana usiende na idea yako. Nenda ukiwa mnyenyekevu, mwambie Bwana ninahitaji hili. Umesema unatengeneza njia pasipokuwa na njia. Hata katika hili ninajua njia ipo. Umesema unaweka njia, unaweka daraja katika bahari. Angalia Baba, katika bahari ya ndoa yangu ukaweke daraja nikavuke upande wa pili. Yeye anajua daraja gani, kama ni pantoni, kama ni nini, anajua yeye. Sio Baba weka njia pasipokuwa na njia. Unawaza Madam Ida nikienda sasa nikopesha hela. Baba, hey. Hawezi kusema na wewe. Utakuwa umetumia muda wako mwingi kwenye maombi, umetoka jinsi ulivyo ingia. Hello? Kwa tumeona Mungu anawaficha wale ambao wanategemea hekima za kibinadamu, wale ambao wanategemea akili zao. Haleluya. Haimaanishi kwamba ukija kanisani uache akili mlangoni, unakuja na akili zako. Lakini unakuwa tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie Wakristo, sio kila kitu ambacho mchungaji anakuambia wewe unafanya. Hebu nawe tumia nani, usina Roho Mtakatifu? Naona Bwana anasema utoe milioni 5. Aanze kusema na wewe kama mimi. Kuna vitu vingine tumia tu akili ya Roho Mtakatifu ndani aseme na wewe. Unaambia pasa, Mungu amesema na wewe kweli, lakini mimi hajasema na mimi. Nipe muda. Nipe. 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 Nipe muda. Sikubali kuingiza kwenye emotional. Watu wengi wameingizwa kwenye madeni makubwa. Kama nakuangalia tunakupigia mahesabu ulivyovaa. Piga hapa hivi, piga hapa pale 200,000 sikosi. Pale 500,000 sikosi. Pale milioni sikosi. Kwa naanzia hivi nikirudi huku umetoa. Niambia sawa pasa, Mungu amesema na wewe. Naomba akasema nani? Unajua usitoe kitu kija kwa kikawa tanzi kwako. Hakuna baraka. Hakuna baraka ya utoaji katika manunguniko. Na watu wengi, hata wanaonisikiliza, watu wengi sasa hivi mmeingia kwenye madeni makubwa kwa sababu ya kutaka kumridhia mchungaji wako, kwa sababu ya utoaji ambao Roho hajasema na wewe. Roho akisema na wewe atafanya njia tu, utatoa na utafanikiwa na hutaona mzigo wowote ule. Na wakati mwingine unakuwa huna Roho anakuambia utoe kwa sababu tayari ameandaa njia. Hello? Sio wakati wote Roho anakuambia utoe ukiwa nazo. Wakati mwingine Roho anasema utoe wakati hauna, kwa sababu yeye tayari ameshaandaa mahali, anataka kuona utiifu wako ni kiasi gani. Hello? Lazima usome neno. Soma Biblia wapendwa. Tusiwe kanisa la watu ambao tunapelekwa na upepo huku na huku, unafundishwa vitu vya ajabu. Unafundishwa habari ya majini. Unataka kwenda kuloga? Habari ya wachawi, unataka kuloga? Eti mpendwa, unataka kuloga? Achana habari ya kutaka kujifunza habari ya wachawi. Tunaendelea. Kwa tumeona Mungu anasema, haleluya. Mungu anafanyaje? Anasema. Anasema tuwe kama watoto wachanga ambao tuko tayari kusikia sauti yake. Na nimesema haimaanishi kwamba tusiwe tumekuwa kiroho. Ile hali ya moyo, moyo ulio laini, moyo ambao unapokea na kuamini. Yohana 5:39 mstari wa 40. Some pasa. Yohana 5:39. Yaani ukasali hapa Afu nikakukuta huko unafanya vitu vya ajabu ajabu na kushangaa sana.
Tasoma Yohana 5:39. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Haleluya. Anawaambia hawa Mafarisayo, mnayachunguza maandiko kwa sababu mnafikiria ninyi mna uzima ndani. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndivyo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa uzima. Hawa watu hawamtaki Yesu. Kazi yao ni kuchunguza maandiko. Wapendwa, uzima uko ndani ya Yesu, hauko kwenye maandiko. Biblia hii, hiki ni kitabu tu. Ukienda wanakokichapisha unakuta kinakanyagwa, kinafanyiwa nini, mwenda wazimu anza kavutia sigara. Ni maandiko tu, haya ni makaratasi, lakini yanakuwa uzima ndani yako pale ambako Roho Mtakatifu anayafunua, pale ambako Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yanabadilika, yanakuwa uzima. Hawa Mafarisayo walikuwa ni watu ambao hawamtaki Yesu, lakini kazi yao wamekaa kuyachunguza maandiko muda wote. Anasema hivyo, hamwezi kupata uzima wote ule. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hawa watu wamemkataa Yesu, wanataka kwenda kwa Yesu. Wanafikiri wakikaa kuchunguza maandiko kwamba ndio watapata uzima. Uzima uko ndani ya Yesu. Uzima uko ndani ya Yesu, wala sio kwenye maandiko. Anasema njooni kwangu ninyi mfanyaje? Msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Njooni kwangu. Kwa nani? Twende kwa Yesu, maana ndipo kwenye uzima. Warumi ile sura ya 10 sura ya 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema chanzo cha imani kinatokana na kusikia neno la Kristo. Imani chanzo chake sio kusoma Biblia, ni kusikia neno la Kristo. Na ndio maana wokovu ni lazima mtu ahubiriwe ndio aokoke. Na asipohubiriwa akaokoka, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumtokea mtu yule usiku akasema naye. Unasikia, nilisikia usiku sauti. Alisikia nini? Mungu alisema naye. Unaelewa? Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima umgeukie Kristo, maana yake ndani yake ndipo kuna uzima. Haleluya. Hivi unavyonisikiliza ndipo uzima unaingia ndani yako. Unavyosikia ndipo uponyaji unaingia ndani yako. Unavyosikia ukombozi unaingia ndani yako. Unavyosikia ndipo imani inaumbika. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kwamba lazima moyo wangu uwe unyenyekevu, nimsikie Kristo. Haleluya. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Yohana 10:27. Soma pasa.
Soma. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, wafanyaje?
Jua.
Wanaisikia. Maana yake ni kwamba Mungu anasema. Hasemi mbuzi wangu. Amesema nani? Kondoo. Kondoo hawana mambo mengi. Na hata kanisani tuna kondoo, tuna mbuzi. Kanisani wapo. Wapo ambao ni wajuaji, wanajua kila kitu. Wapo wale ambao ni kondoo. Na wale kondoo utawaona tu wanafanikiwa. Kwa sababu ukiwaambia hivyo wanafanya, lakini mbuzi ukimwambia hivyo hafanyi. Ukiwaambia michango mbuzi, Huyu mzee anafikiri hela zinaokotwa eh? Wanaongea, ukishatangaza mchango kutoka hapo wanakaa vikundi vikundi, mbuzi hao. Lakini kondoo ukimwambia ni kimya tu. Anaenda anapiga kibarua, analeta mchango wake, amekaa amefanyaje? Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wanafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiambiwa umerelax, oh mimi wala sumbui sumbui, afu jua wadada, wadada. Yesu anasema mpondeke mioyo yenu, muwe kama nani? Kama watoto wadogo. Kuna mambo lazima kiburi, ego ife. Hauwezi kufanikiwa ego ikiwa juu. Lazima uwe mnyenyekevu, lazima ukubali kunyenyekea, ndipo ambapo Bwana atakupeleka. Mimi simnyenyekee mtu wewe. Wewe. Anasema yeye huwapinga wenye nini? Wale wenye hekima anawapa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe lazima ukubali kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Tuwe nini? Wanyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Mungu anasema, lakini anasema na wale ambao ni wanyenyekevu tu. Swali langu la msingi asubuhi ya leo, naomba unisikilize. Unataka Mungu aseme na wewe? Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari Mungu aseme na wewe? Uko tayari Mungu aseme na wewe? Amua kuwa mnyenyekevu.